Inakuwaje watu wangu, ni RT kama kawa ndani ya BMTV Kenya, na siku ya leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Benson Kesi. Huyu jamaa nafikiri wengi mnamfahamu sana, jamaa mwingine mhumble, handsome sana. Tegea tukichapa story na yeye mtu wangu. Inakuwaje Benson?
Poa sana.
Yeah.
Yeah.
Yesu anasaidia bro.
Amina anasaidia, namshukuru Mungu amekuwa mwema katika huduma yangu, nimemwona akisaidia sana.
Vizuri sana.
Amina.
Ya, kwa kifupi mwelezee mtazamaji Benson Kesi nani?
Benson Kesi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anayetokea Malindi, Kenya. Yaani kwa ufupi mimi namtumikia Mungu tu kwa njia ya uimbaji na nashukuru Mungu watu wanabarikiwa ninapofanya hivyo. Yeah.
Ya, na Benson Kesi ni mmoja kati ya waimbaji wa Injili ambao wamebarikiwa na sauti nzuri na pia wamebarikiwa na kuwa na uwezo mkubwa wa live performance. Sijui ilikuwaje ukafikia kiwango kile cha kuwa mwimbaji.
Amina, mimi siwezi elezea sana kwamba nikasema kwamba ni uwezo wangu, lakini naona tu ni Mungu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutegemea. Mwanzoni nikianza niliona kama sitaweza fika mahali kama hapa, lakini ni Mungu tu. Unajua, ukimhusisha Mungu mbele, kila kitu kinakuwa tu chenyewe bila wewe mwenyewe kutarajia. So naona tu ni Mungu ambaye amenifikisha mahali hapa, kwa sababu sikuwa naweza kufikiria kama naweza fikia mahali kama hapa. Yeah.
Na je, ni wewe mwenyewe uligundua kuwa uko na talent ama kuna mtu aligundua talent kwako?
Mimi niseme kwamba mwanzoni nilianza kama dancer, nilikuwa tuna dance kanisani. So katika kule kudance nilikuwa napenda sana kudance sana nyimbo za waimbaji ambao wamebobea, wanaimba nyimbo na tukawa tuna dance tu kama Sunday school and whatever, lakini ndani ya moyo wangu nikawa natamani na mimi niweze kuimba kama vile, ili kama ni kudance niwe naweza nikadance nyimbo zangu na watu wakabarikiwa.
Nyimbo zako.
Yo, so nikaanzia hapo, though ilikuwa wakati huo bado nasoma na mambo yalikuwa ni mengi tu ya nani ya utotoni, so sikuweza kufanya kwa sababu najua muziki unahitaji pesa, unahitaji muda na vitu kama hivyo. So kwa wakati huo nilikuwa sina uwezo, so hiyo kitu ni kama ilinipata wakati nikiwa naanza nikidance na hivyo. So nilimwomba Mungu akasema kwamba tamanio hili natamani litimie ndani ya maisha yangu. So Mungu ni mwaminifu, nimeweza hivyo maliza tu mambo yangu ya shule na whatever. Basi nikaamua kujitosa kamili, nikatafuta mahali studio, ndio wakati huo nilikuwa naanza anza. Nakumbuka ilikuwa 2016 ndio ilikuwa ninaanza kuimba. Nilitengeneza tu kawimbo kangu ka kwanza, nikaingia kwa ile pupa pupa ya haraka haraka ya kwamba natamani, unaona. So nikafanya, though haikuwa nyimbo nzuri vile, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa unapoanza kuna watu wao wanakuja wanakutia moyo na nazidi kusonga mbele. Though wapo wa kukuvunja moyo, lakini utapata watu wa kukusupport na upate ule moyo wa kuendelea. So nipata watu wa kunisongesha songesha mbele, namshukuru Mungu nimefika hatua hii. Ni kwa neema ya Mungu peke yake.
Oh, kwa hivyo ulianza officially kuimba 2016.
2016 ndo nilikuwa nimeanza kuimba kwa sababu nimemaliza shule 2015. Ya 2016 hapo nikasema wacha nijaribu jaribu, kwa sababu ni kitu ambayo ilikuwa inanisumbua sana. Natamani wala nikiona watu wanaimba wana dance vile natamani mpaka nilikuwa naweza tukawa tuna dance, lakini nikashika mic nikaperform wimbo wa mtu, yani mpaka watu wakafikiria kama ni mimi nimeimba.
Huwe ni wewe. Wa
So nikaona hiyo kitu Mungu anisaidie tu, anipe tungo zangu, anipe na mimi nyimbo, niingie studio nifanye, ili nikiimba niwe naimba za kwangu, watu wakibarikiwa wao wanabarikiwa kweli na kitu ambacho Mungu amenibariki. Yeah.
So unaweza tukumbusha nyimbo yako ya kwanza ilikuwa unahitaji?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa nikianza ile ambayo mpaka saa hii sijui imeipotelea wapi, kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeipoteza kabisa.
Ile ya kwanza kabisa.
Juu nimekuja nikagundua kwamba hiyo ilikuwa ni yale marasharasha.
Marasharasha.
Ni inaitwa Cha Kutumaini Sina. Ni nyimbo ambayo nilichukua tu kwenye kitabu cha Tenzi za Rohoni, nikaibadilisha sauti nikaimba. Alafu ndio nikaanzia hapo. Na wimbo wangu wa pili nilifanya na brother mwingine anaitwa Anointed Sawa Amani kutoka yale maeneo ya Tanzania. Huyo brother amenishika mkono by the way from there. Hiyo ndio amenifanya mpaka naweza sema amechangia pakubwa pa mimi kufikia mahali hapa. Yeah.
So hiyo ilikuwa albamu yako ya kwanza.
Ilikuwa albamu yangu ya kwanza. So naweza sema huo wimbo ambao nilifanya na yeye ndio wimbo wangu wa kwanza official, nikisema kwamba naweza nika release nika present kwa watu.
Kwanza.
Huo ndio wimbo wa kwanza.
Wewe kama Benson hapa ndio unaimba.
Yeah.
Kwa sababu ule mwingine si uhesabu, kwa sababu kuna vile umetoka, ni kuna vile niliimba yani kiloko local, so it's not yeah, kuna ile panicking and whatever, yani vitu kama hivyo.
Ndio wakati haujajua hata kuingia studio.
So
Kwa hivyo albamu yako ya kwanza iko na nyimbo ngapi?
iko na nyimbo ni saba, ni saba.
Ambao zote uliimba peke yako ama kuna nyingine uliimba collab?
Kuna nyimbo mbili nimeimba peke yangu, alafu zile zingine nimeimba na yule brother anaitwa Anoint. So Anoint sawa ya.
Sawa. Huu ni yule mtoto wa Rose Muhando.
Wanamuitaga mtoto wa Rose Muhando, though kwenye hiyo masuala sitaki kuingia sana kwa sababu ni mambo yao ya kifamilia watajua kuliko.
Ya, baadaye hebu tuelezee ilikuwaje kuwaje hadi ukakutana na huyu mtoto wa Rose Muhando. Je, mko na ukoo ama ilikuwaje? Mlipatanaje?
Hapana, hatuko na ukoo, ila kukutana na yeye ilikuwa, nimekwambia nimeanza kuimba 2016.
2016 ya.
So 2016 pale ilikuwa tu kama Mungu. Yaani huyu Mungu mimi namshangaa kwa kweli. Kwa sababu wakati huo nikianza ndio wakati huo nakutana na yeye, na ndio wakati huo nikaweza kuunganishwa na yeye na tukafanya wimbo mwingine wa pili ambao ndio nasema ni wa kwangu wa kwanza, kwa sababu ule mwingine si uhesabu. Ilikuwa ni kama practice. So nikianza na yeye, alikuwa amealikwa hapa Malindi na kanisa ingine inaitwa Mountain of Faith. So ilikuwa ni crusade kubwa sana, yeye alikuwa ndo guest artist pale. So wakati tukiperform kimaliza, nilimfuata tu kando, nikaongea na yeye, akanipea sikio, akanisikiliza. So nikampa kilio changu na yeye akanisikiza, akaona anaweza akanisaidia. So namshukuru Mungu kwa kuwa alikuwa mwaminifu na alinishika mkono akanipeleka studio, tukafanya wimbo, nikasimamia kila kitu na wimbo ukatoka. Lakini pia hakuniachia hapo, akaniambia kwamba itakuwa vizuri ukija Tanzania tukafanya na nyimbo zingine, at least tutoe na video, kwa sababu kwa vile unaanza mambo mengine unaweza yakakuchanganya vile unaanza sasa. Mimi tumefanya wimbo huu mkubwa, alafu tena ukirudi tena ukafanya nyimbo zingine, itakuwa yani hii unaipokonya nguvu, kwa sababu unatakiwa pale ulipoanzia uende mbele zaidi.
Ni ambazo ziko chini. Uendelee kupanda.
So singeweza kuimba ile nyimbo nimeimba na yeye kubwa, watu wamejua, alafu tena nirudi kuimba nyimbo tulokoloko kama ile yenye ambayo nimesema nimeacha.
Yeah.
So kuna vitu, kuna skills na vitu ambavyo nimekaa kule amenifundisha, ameelewesha. So mpaka sasa hivi naweza nikaandika wimbo wangu na watu wakauelewa. Yani kuna vitu tu alikuwa ameniita kwa ajili ya kunifundisha.
Okay.
So amenifundisha mengi sana mpaka kufikia hapa.
Sasa katika albamu yako ya nyimbo 7, ni nyimbo gani ambayo ishakutambulisha wewe kama Benson Kesi?
Kuna nyimbo mbili ambazo niseme tu zimevuma huku. Kuna moja inaitwa Hechudeke, tumeimba ki Nigeria fulani hivi. Alafu kuna nyingine inaitwa Viulizo. So
Na wengi husema kuwa uimbaji wa nyimbo za Injili hapa Kenya ni tofauti na uimbaji wa nyimbo za Injili Bongo. Sijui kwa mtazamo wako unachukuliaje?
Hiyo nimeona kweli, unajua lisemalo lipo kama lipo linakuja, lakini sasa nimeona kwamba hilo jambo lipo na ni kweli, kwa sababu unapoangalia mziki wa Kenya na kule Tanzania uko tofauti kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiviangalia Kenya havipo, kule Tanzania vipo, ama kule Tanzania vipo havipo, huku Kenya vipo. Ukiangalia mitazamo ya waimbaji wenyewe, ukiangalia nyimbo, nikisema mwimbaji mwenyewe, waimbaji huku Kenya wengi ambao tunasema tunaimba gospel, wengi tunajiweka kwenye mionekano ambayo tunashindwa kutofautishwa na wale wa dunia. Alafu ukiangalia na contents ama vitu ambavyo tunaimba, unakuta mtu paka asikilize, na mtu anaweza sikiliza wimbo leo paka anakuja kuelewa wimbo ni kesho kutwa ameusikia mara ya 5. Huyu mtu alikuwa anamaanisha nini?
Anashindwa anazungumzia nini?
Sasa ni gani kwa kifupi kwamba hatunyooshi maelezo. Tofauti na kule Tanzania, mtu akisema kwamba Yesu anaweza, akifanya amefanya, hiyo kitu inaeleweka. Lakini huku kwetu kuna maneno yataingizwa hapo, utakosa kuelewa. Kumbe mtu anamaanisha kile kile, lakini sasa kuna maneno atayaongea utashindwa sasa alikuwa anamaanisha nini, ndio kuja kuelewa ni kesho kutwa. Sasa Ile wimbo alikuwa anamaanisha hivi, kumbe sasa alikuwa anamaanisha yani kuna vitu ambavyo tunaweka ambavyo sio vya msingi mpaka mtu afikirie sana.
Ndio umekuja ukagundua
Sasa unampa mtu kufikiria sana nini umeimba, mpaka mtu anaweza kuelewa vibaya. Alafu kuna wakati mwingine wengi tuna perform, tunashika sehemu zingine sio za kushika mbele za watu na vitu kama hivyo. Yani kuna vitu ambavyo watu wanafanyaga ndo mtu anashika nashika chini huku mara oh sijui nini, ama amefika hapa amevaa kapelo ama kama scarf huku na nini sijui mabling, vitu kama hivyo vinakuwa vinatukosesha point.
pengine sehemu kama gani?
Unakuta waimbaji wa huku inakuwa ni shida kutambulika hata kule nje, kwa sababu tunaonekana kwamba watu hawatuelewi hii ni gospel ama ni nini ama ni biashara tu ziko ndani. Unakuta mtu wa mwisho unamfuatafuata hivi mpaka anakuja kumwambia mimi ninafanya tu ni biashara, hata sio huduma.
Sio huduma
Sasa mtu kama wewe unakuwa umepoteza watu wengi, wanakufuata wakifikiri kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukajenga imani zao, kumbe unawapotosha tu.
ya vizuri. Alafu nikuulize Benson, umeoa?
Ah, bado. Bado.
Pengine tutarajie lini shemeji anakuja?
Soon tu. Soon tuko na hiyo mipango, pengine ikiwa tayari tunaweza tukazungumza na tutaalika watu wengi tu ambao nitatamani wafike.
Sasa yupo ama bado hajaja? Ama bado uko katika harakati ya kumtafuta?
Tuseme yupo, lakini hatujafikia hatua hiyo ya kujiintroduce. Yeah.
Ya. Na mara nyingi huwa una safari nyingi sana za kwenda Bongo. Sijui shemeji anatoka Bongo ama ndio tuseme nini?
Hapana.
Eh?
Yuko tu huku, yuko tu huku.
Ni wa Kenya.
Yuko tu huku.
Unaweza kutambulisha kwa jina pengine tumfahamu na sisi.
Hapana, sio kwa sasa, kwa sababu nimesema bado. Hiyo itakuwa sasa ni introduction, na nimesema introduction wakati mwingine.
Tusubiri wakati.
Wakati unakuja najua na kila kitu.
Yeah. Na tangu anze kuimba mpaka sasa hii, ni experiences gani ambazo umejisomea ama umeelewa katika industry ya muziki kama Benson Kesi?
Experience ambayo nimeona ni kwamba kwa ufupi mimi nikianza kuna vitu vingi nilikuwa sijui. Lakini kadri vile naendelea kuna vitu vingi ambavyo ninaviona na vinanifundisha na yani kuna vile vinanikuza, kwa sababu nikianza sikujua kwamba ninaweza nikaja kukutana na waimbaji wengine wakubwa wale ambao nilikuwa naweza kuona kwa TV, alafu tunakuja tunakaa meza moja hivi, ama tunakaa tumealikwa mahali pamoja hivi, tunahudumu pamoja. Yani ni kitu ambacho sikuwa ninakifikiria kwenye akili zangu, ila nashukuru Mungu kwa nilivyoanza, Mungu alikuwa ameniwekea hiyo njia niweze kukutana na hao watu. Kuna vitu vingi tu nimesoma, yani pengine nikianza kuelezea hapa muda hautatosha, lakini ni mambo mengi mazuri, mengine yanavunja moyo, lakini hivyo hivyo tu tunamtumainia Mungu ya.
Ya, na unajitia nguvu. Ya. Na pengine mtu akitaka kupata nyimbo zako anaweza kuzipata wapi?
Nyimbo zangu zipo YouTube. Zipo YouTube, ukisearch jina langu Benson Kesi, jina langu ya YouTube account yangu ni Benson Kesi, Kesi ile ya mahakamani, K I S K K E S I, Kesi. Hakuna Benson Kesi mwingine. Ukiandika Benson watatokea wengi, lakini ukiongeza hiyo Kesi itakuja tu jina langu, alafu utaona zile nyimbo zangu zote. Ukiingia pale usikose kusubscribe na utaweza kupata hata zile kazi ambazo nanuia kupanga kufanya mbeleni. Nikirusha tu utakuwa wa kwanza kuziona. Yeah.
Ya, naona mwaka unaelekea kuisha, pengine tutarajie nini mwakani?
Kuna kitu ambacho nimepanga kufanya though, kuna some nani, kuna challenges kidogo ambazo ziko, natakiwa ni kuna vitu fulani ni solve hapo ndio nikuje kutangaza hii rasmi, ila kuna kitu kikubwa tu ambacho nimepanga kufanya, ambacho ni kama cha kufunga mwaka. So Mungu akiniwezesha nitaweza kusimama mahali na niseme kwamba sasa hii ninakuja kuachilia hii. Ila kuna wimbo ambao nataka kufanya hivi karibuni ambao kuna mtu ambaye nilikuwa nataka kumshirikisha. Sitamsema kwa leo kwa sababu bado tuko katika hiyo harakati ya mazungumzo na mpango.
Hiyo mipango.
So ikiwa tayari nitasimama, nitaongea na watu watakuwa tayari kusubiria hiyo kitu itoke.
Lakini kuna kitu kizuri tu nakipanga kinakuja tu soon.
Yeah. Yeah, nakuombea sana.
Amina.
Asante sana kwa kuja ndani ya BMTV.
Nashukuru, napenda sana na nimefurahi sana kuwa mahali hapa. Yeah.
Ya mtu wangu, umesikia mwenyewe Benson Kesi akiongea mambo mengi sana. Muziki wa Injili unahitaji mambo mengi mtu wangu. Na usikose kutufuatilia kila wakati katika BMTV Kenya na usikose kusubscribe mtu wangu. Ni TRT The Empire. Pamoja.